Rafiki yangu Sheikh Umar yuko hapa na yeye atawasalimia ndugu zangu baadaye. Mimi kama ninavyosema, napenda Waislamu, napenda Wakristo. Nilipoanza form 1 mimi nimekaa msikitini mwezi mzima, nafikiri miezi mitatu. Waislamu, mzee mmoja anaitwa Mzee Tinde alikuwa na msikiti wake hapo Nyakato sokoni Mwanza, akaniruhusu sina pa kukaa, nikae msikitini. Nikawa nakaa pale, ananipa chakula na kwenda shule. Wala Waislamu hawakunibagua, wakawa wananipa chakula, mimi sina nyumbani, mimi sina msaada. Nikawa natoka msikitini naenda shule, narudi msikitini, hawajanibagua na Ukristo wangu. Leo Mkristo anayewabagua Waislamu hana maana kabisa. Waislamu ni watu wazuri, ni watu wa Mungu, tuna asili nao moja. Wao wanatokea kwa Ibrahimu, lile tawi la Ishmaeli, na nyie mnatokea kwa Ibrahimu, tawi la Isaka. Kwa hiyo asili yetu ni moja. Ndiyo maana mimi napenda namkaribisha Sheikh Hussein na Sheikh Rashid na Sheikh Umar, wanakuwepo hapa, na mimi napenda hata nyumbani kwangu ninakaa na mabinti wa Kiislamu, nakaa na Asha Muhammad ni binti wa Kiislamu, ninakaa na Amina nyumbani kwangu, ni Waislamu. Unaweza kuniambia wewe ni mlokole gani unakaa na Waislamu? Mimi mbona nililelewa na wao? Nililelewa na wao, nikapewa chakula. Wewe unataka mimi niwe chizi? Mimi napenda watu wa Mungu bwana. Kwa hiyo popote pale ninapoanza kuomba, naombea Muislamu, naombea Mkristo, sibagui hata mmoja. Na mchungaji anayebagua na kusema maneno mabaya kwa Uislamu, mchungaji ushinde kwa jina la Yesu. Mchungaji imemuuma sana hiyo. Narudia tena, mchungaji yote anayebagua bagua, anabagua Waislamu, eti Waislamu Waislamu, mchungaji ushindwe. Waislamu ni mali ya Mungu, ni watu kama wewe. Amen, amen. Ndio maana uliona mimi nikiwa nahubiri alafu adhana inaanza, lazima nitulie adhana ipite kwanza, alafu baadaye naendelea. Mimi sipendi tu wachawi. Kama unakubaliana mimi sema amen. Kama inakuuma ikuume tu. Lakini mimi nililelewa nikawa nakwenda shuleni, nimesaidiwa, nimepewa chakula na mzee Tinde,